Lakini sio kama sipendi kupaa mimi. Eti nimepigwa teke kama nimefly, sijafly. Pale ningepaa yayu. Lakini ndio hivyo tu ya Mungu mengi. Kupaa unapaa, kushuka ndo nakuwa zoezi. Hebu ngoja nione kwanza, sijui nitashuka vizuri sasa hivi. Hey! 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 Jamani, nilisema mimi kutua kutakuwa na shughuli jamani. Haya, nimetua juu ya miti huku, haya nashuka vipi huko chini mie?
Mzee Msati, nimekuja kwako kupata msaada, lakini bado unanifukuzia mbali kama kuku. Mbona unipendi kiasi hicho? Kwani nimewakosea nini wanakijiji? Nimefanya kubwa lipi mzee? Mimi nimekuja hapa niepukane na hii masuala ya kukimbia kimbia, ndio maana nimekuja kutoa ushahidi hapa au kuja kutoa hayo maelezo, imradi wote mkae mjue. Sasa leo utaponiambia mimi nikimbie, si unaniweka karibu na ule mlango wa jela? Mzee Msati, hilo mimi haliwezekani. Bora nifie hapa kwako, mnipige mniue, siondoki.
Sawa. Sasa sikiliza vizuri. Mimi nitakusaidia. Tena nitakusaidia. Mimi hapo nyuma nilikuwa na mahusiano na mama yako.
Ulikuwa na mahusiano na mama yangu?
Wewe ulikuwa mdogo, huelewi chochote kati ya hayo. Sasa hapa nawajibika kama mzazi sasa. Nitakusaidia. Nenda kakae ndani.
Sasa nitafanyeje? Inabidi nikubali tu kwamba ni baba yangu, tena baba yangu akufikia. Mimi nitataka huo msaada hivyo hivyo.
We mganga kweli umenipa tiba ya kuweza kurukaruka na kuyayuka na nini, lakini nayayuka na nashukia juu ya miti huku. Mimi kutua jamani siwezi kutua mie. Nielekeze basi pa kutua wapi nipajue. Sasa nashukaje huku? Hii kweli vita ya maji maji, haki ya Mungu. Unasonga mbele hata kama mnakufa, haki ya Mungu. Ninateseka mie. Yote kwa ajili ya mapenzi tu. Yananipelekesha, lakini lazima nimuokoe mpenzi wangu na kuweza kumrudisha nyumbani mpera mpera. Kwa sababu nikifanya uzembe atakuja kufa huyu. Ngoja, ngoja. Wewe angalia mti huo. Aje. Asante Mungu. Maana nilikuwa najaribu kujiuliza nashukaje kule. Hapo ndipo nilipoamini kwa mimi komando na nipo kwa ajili ya kuwasaidia wenzangu. Nasemaje? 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 Lazima nimuokoe demu wangu. Mateso yote haya nayoyapata lazima nimuokoe demu wangu. Leo hii ndo final. Leo ndo mwisho. Afe paka afe mtu, lakini nitawaokoa rafiki yangu na mpenzi wangu. Let's go. Let's go.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana, kisa mali mnauana.
Odi. Zungu. Zungu.
Naam. Baza Mabuti.
Niambie Zungu.
Safi tu.
Mimi nimekuja. Vile ulivyoniambia kuwa nikirudi nyumbani kwangu nisipomkuta mke wangu basi nikutafute. Nimekutafuta sana kwa mitaani, lakini namshukuru Mungu nimekuta hapa kwako. Kiukweli mimi sikumkuta mke wangu. Hebu niambie, mke wangu yuko wapi?
Blaza, ukweli usiojificha ni huo. Mkeo yupo kwa Nyau na sijui kaendaje na kafikaje.
Mimi Nyau nilikutana naye. Nilizungumza naye mengi sana. Alikataa kabisa kuwa atembee na mke wangu. Na hata mazoea na mke wangu. Hasa imekuwaje leo mke wangu ipo kwake? Hebu niambie Zungu, hizi taarifa zina ukweli gani?
Blaza Mabuti, mimi bwana nilikuwa kwenye pita pita zangu. Nimepita pale kwa kina Nyau, nikasikia bwana anaongea bwana. Nyau na mama mmoja anaitwa Kungu. Sasa ukitaka mengine mengi sana, mpate mwenye Nyau ndo atakwambia.
Kungwi?
Unayemjali na kumthamini ndio anayekudhalilisha hapa kijijini.
Unamaanisha nini? Maneno yako yana fumbo. Kwa akili zangu ninazojua kwa sasa hivi jinsi nilivyo, sitoweza kufumbua. Hebu niambie.
Wewe kama mtu mzima inatakiwa ulitafakari tu na kuliangalia kwa kina ili swala. Na kingine, adui yako hawezi kutoka mbali hata siku moja. Na nadhani ungenitafuta kwa muda mwingine ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu kipindi hiki nipo kwenye janga langu la msiba.
Nashukuru sana kwa kunipa hii taarifa. Baadaye.
Samahani kakangu, kuna muda nilipita kule nilikuona una mawazo sana, na sasa hivi narudi pia na kukuta una mawazo. Tatizo nini?
Hebu kaa chini tuongee kwanza.
Haya, niambie.
Ni kweli mimi na msongo wa mawazo. Mimi natokea Dar es Salaam. Ila kuna rafiki yangu nilimsindikiza huko kijijini kwa mambo yake binafsi. Ila alipofika huku akawa amejiingiza kwenye mambo ya mahusiano. Na nikimwambia turudi mjini hataki kunielewa. Mpaka imefikia hatua uwezo wameingia ndani kwangu, wamenibia kila kitu. Yaani hapa ninapokuambia niko hapa kijijini, lakini nikirudi Dar es Salaam hata sijui pa kuishi nitaishi wapi. Na laiti ningekuwa na nauli ningekuwa nimeshaondoka kwa kijijini nisharudi Dar es Salaam. Na ndio maana umeona nimekaa hapa na mawazo, hata sielewi nifanyeje rafiki yangu.
Pole sana.
Kungwi, wewe unafahamu kila kitu kinachoendelea kwa mke wangu, lakini cha ajabu hautaki hata kuja kuniambia.
Mbona sijakuelewa unamaanisha nini? Maana misali yako nashindwa kuifumbua kwa haraka.
Mimi yule ni mke wangu, na kama mke wangu nampenda na namuheshimu sana. Umeshirikiana na Nyau ili muweze kumpotesha mke wangu. Mimi nilioa ili niweze kuishi na mke wangu. Najisikia uchungu sana pale mke wangu anapokuwa mbali na mimi. Hapo ninavyokuambia nimetoka kwa Nyau, lakini sikumkuta. Laiti kama ningemkuta, ama zake ama zangu. Mapenzi yanauma sana.
Ushirikina umewaja, kutoa kushinda kwa waganga, kamtoa msukure mwana, amefumwa na tungure jamaa. Binadamu wa leo wana mbaya roho,
Mimi ndoto zangu ni za kwenda mjini. Nilipata mwanaume akaniambia atanioa tukaishi mjini, lakini cha kushangaza kaondoka, hakuniaga. Inazilisha kuwa hana nia ya kunioa. Mimi huku kijijini naishi peke yangu, sina baba, sina mama. Wazazi wangu walifariki, lakini waliniachia mradi. Katika huo mradi nimefanikiwa kuingiza 400,000.
400,000?
Ndiyo, na 400,000 hizo nimepanga mwanaume atakaye nioa nitatoa kama mchango kwenye harusi yangu. Natafuta mwanaume wa kunioa ili nikaishi naye Dar es Salaam.
Asa ulikuwa unaonaje twende wote pale nyumbani kwako unige hiyo 400,000? Maana najua tukienda wote pale Dar es Salaam keko pale tunachukua godoro letu, kitanda, mashuka yetu kadhaa, si unajua tukirudi pale magetoni, maisha mapya, si unaelewa mama mtu.
Kuhusu hiyo pesa hata usijali, lakini si unanipenda?
Hilo limeisha. Yani ukiona mpaka tuna changamoto hapa, ujue tukifika Dar es Salaam tunachanga unga, tunatoa longo na maisha mengine yanaendelea. Tuingie mtaani kwako.
Sawa basi twende.
Ndio alikuja na anathibitisha dhahiri kuwa mkewe yuko nyumbani kwako, na anachodai alikuja huko huko nyumbani kwako, ilikuwa ama zake ama zako. Na kingine anachosema kwamba ile siku ambayo tunaongea mimi na wewe kuna mtu alikuwa anatusikiliza. Sasa hapo ndio sijui ni nani.
Hai hai.
Kinyerezi gani kimeenda kumwambia jamani, mbona kijiji hichi kina watu wambea hivi? Yaani wao wanaona mimi nikipaka mafuta kijiji hichi basi wao ndio kufaidi, nani kaenda kumpelekea umbea?
Sijui nani itakuwa kamwambia.
Ah, Kungwi, mimi nimesha kwenda kwa mwenyekiti mzee Msati. Nimempangilia vizuri tu kwa bwana. Mwambie yule bwana mke wake kadondoka chooni, aliomba tu. Mzee Msati tumeelewana pale safi, akiona naye atampangilia yule mtu mzima. Sasa kama kaja kwako hapa kwa hasira, atakuwa hajaonana mzee Msati.
Bila shaka hilo unalolizungumza litakuwa lina maana, kwa sababu jinsi alivyoongea hapa inaonekana dhahiri kwa kuwa bado hajakutana na mwenyekiti. Na nahisi utokaji wake atakotoka hapa ni lazima ataenda kwa mwenyekiti. Sasa nakuomba ndugu yangu, kuwa makini na matembezi yako,
Karibu.
Nimekaribia. Sikufikiria kabisa kufanya kitu kibaya kwa rafiki yako, lakini sasa naona kavuka mipaka, ananipanda kichwani. Inalazimika nifanye hivyo. Kwa sasa yuko msituni.
Mimi aliniambia naenda kuchimba ming'oko na mibao, na nilimsihi sana kama alikuwa anataka hivyo vitu basi apumzike hapa niende nikachimbe mimi mwenyeji wake. Hakunisikiliza. Hatimaye akaondoka kwa kujiamrisha yeye mwenyewe.
Sasa aliondokea sio hilo, kenda kumpambania mwanamke wake, kumtoa kule aliko, na asichokijua kauchokoza upupu, na yeye yupo uchi kama alivyozaliwa. Utamwasha.
maana unaweza ukakutana naye huko akaja kukuumiza bure. Ni heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwenzako huyu mimi akitaka kunipaka mafuta mwenzako yule, nawapigia simu wanangu wa Mangwale Kona, nawapigia simu wakina Rastafari, wakina Abu Mtilo, na wapigia simu, nampigia na simu na direct Sabiti Wembeti, na wao wanampaka mzako. Lakini kungwi, mimi sasa sibidi nilale huku ndani, mimi siwezi kuzurura, yani kutembea kwa kweli sitaweza. Ibidi nilale huku ndani. Lakini mimi na mawazo kungwi. Mimi na mawazo sasa, kichwa hichi kina mambo mengi. Si kwamba sikupendi kungwi, nakupenda, lakini kichwa kina mambo mengi. Kama tutaingia humu ndani usitaki maswala ya Mungu mtamaa sana wewe.
Nyau, kwani unaleta masiara sana? Huu ni muda wa serious. Angalia matatizo yaliyotukabili. Wewe tena unaleta utani. Baada ya kuniambia nikusaidie nikufiche chumba gani, unaanza tena masuala sijui ya nini. Sasa nisikilize. Humo ndani unaingia, lakini marufuku kutoka mpaka ili tatizo liishe.
Ngoja kwa nipige ile skoi. Aiji, kungu nipo kwenye matatizo aiji.
Hivi mimi kuhusu yale mazingira tuliongea pale mtaani. Mazingira yamekaa hivi yamenyooka, shibele shibele shenkwa. Nishampigia baba mdogo, mjomba, yani leba mkubwa, wamesema wanatimba. Na misafu ipo mipi hapo ndani pale mtaani kwangu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Zungu mimi mwenzio basi tena. Nishapata mwanaume kwenda naye mjini.
Hi, wewe mbona sikuelewi? Mtu utashapata kwenda na mjini ndio vipi sasa?
Mama mtu basi muelewe huyu. Unajua tushaongea kila kitu tumeshamaliza, kila kitu kiko hapa. Alafu kutana na mtu kama huyo anatupotezea muda ujue, nitamuumiza.
Wewe sikia. Usiniletee zeshen zako sizo mboi. Unijui vizuri. Unajua kwa sababu gani mimi naitwa Zungukiko? Yaani kwenye kijiji hamna mtu wote alikuwa hajui kama mimi nakojoa kojoa ovyo. Kwa hiyo angalia mshua sije kukojolea bure dakika mwisho kama varangati kubwa hapa. Niachie mchumba wangu.
Unikojolea mimi wewe. Huyu vipi huyu mtoto mwenyewe mboga saba anaonekana mchele koka wali spaleta huyu msusi wa draft. Alafu anikomea kama hivyo ujue mama mtu nitamzingua huyu ujue.
Uhamishi.
We.
We nani umepigwa mfungo wa pipi we?
Chumvi.
We Fadhila.
Ni mimi. Nisaidie mpenzi.
Ndo maana niko hapa. Nimekuja kukusaidia mpenzi eh? We tulia, nakuja kukusaidia.
Kwa nini unafuata vitu ambavyo havikuhusu? Na kwa nini unataka kufanya kazi ambazo hazikuhusu? Naomba urudi nyumbani. Umenifuata mimi, haukufuata hivi ambavyo havikuhusu.
Wewe una kichaa. We nimekuacha nyumbani. Tena uliniuza na kwenda wapi nikakwambia naenda kuchimba ming'oko.
Mishi, nisikize vizuri. Unajua mimi kwanza ushaniingiza kwenye hisia yako, sina hata hisia nawe kabisa. Mpaka dakika mwisho umeenda kuchukua misaafu, mimi niwapigia wajomba zangu, wanasema wanakuja, dakika mwisho wanaleta dharau.
Wa mtu achana na mtoto mweupe atupotezea muda kama vitu wenzetu tukayakange aja atupotezea muda, mambo yenyewe yameshakaa shebele shebele twenzetu.
Wewe unaenda wapi? Wewe sikuelewi, ongea.
Oa. Unaiona hii inaitwa mchele kile 3000, hata jichanganye nikutoe kafara, wewe unaita mwenda zini mwenyewe taila vile vile. Mamtu tujikatae.
Baba, nishakuelekeza kabisa yani. Mimi naitwa Zungukiko, kwa hiyo nitakukojolea mboi.
Jamani, hebu niacheni. Hata kama nina mkosi wa kuolewa lakini sio hivyo mnanivuta vuta mtaka mchomwe mabega.
Wewe ndio umenitoa kule mwenyewe kwa stress yangu. Wewe ndio umenitoa wewe mwenyewe tu. Sijakuomba wala nini. Kwa hiyo nikutana na pigo kama hizi barabarani, mtoto kama huyu ananikoromea kama hivi nitakuja kumuumiza ujue nipate lawama mkijijini. Mimi mwenyewe mgeni, mtu akuja ujue. Usinipe lawama ujue.
Sasa mboi ushajiona wewe ni mtu akuja, kwa hiyo usiingilie vijiji vya watu nitakuharibu.
Oa.
Sasa mboi huyu mchumba mimi naondoka naye. Wewe mimi nitakuzingua.
Oa.
Cha ajabu mwenzangu, si umekujaje kujaje mara wewe ghafla umetokea hapa. Ina maana moja kwa moja unafahamu mimi namfuata Fadhila eh? Na wewe ndo Fadhila ulimpiga mfungo wa pipi na mwenzako mbwa mmoja hivi. Si ndio eh? Alifanya mjomba. Oya, mmemchokoza bea. Niko hapa katika huu msitu namuokoa huyu na wewe mbuzi na kuokoa, japokuwa unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu. Wewe ndo hayakuhusu haya. Haya mambo ya mikoo, ya mikoba. Ukoo mimi na mjomba ndo michezo hii inabidi tucheze mimi na mjomba. Sawa, wewe mpuzi mmoja huyu haupo kwenye familia yetu. Acha mkoba marehemu babu yangu ufanye kazi. Na ndio maana niko hapa. Sawa? Haya nipishe hapo. Nikamuokoe kipenzi changu baby. Niko sawa? Ha! What is your push man? Unanipushi? Haya nipushi sasa hivi na kutandika ngumi moja ambayo hujawahi kuikuta katika maisha yako, haki ya Mungu.
Kunapoelekea urafiki utageuka kuwa uadui.
Ona kama kanui yao. Sikiliza. Haujawahi kunipa ugali mimi hata siku moja katika maisha yako. Nimegombana na nipa ugali, itakuwa wewe nani? Bosi wangu nilikuwa nikimtegemea na kumthamini. Nimegombana naye na sasa hivi namnyoosha.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja.
Hivi ni kwa nini hiki kilio kipo kwenye familia yetu? Kila siku ni sisi hapa ni watu wa kulia tu. Basi atupumzishe Mungu hata kidogo, tuweze kufurahi na wenzetu. Ameondoka mwanangu Chenu, bado sijakaa vizuri, Maina naye kamchukua, nikaachiwa mkwe wangu ambaye ni Nuru. Leo pia Nuru naye kaondoka. Mungu, kwa nini kilio kipo kwetu tu na kwa nini hakipo kwa wengine?
Kungwi, pole sana, lakini naamini hii yote ni mipango ya Mungu, kwa sababu yeye anasema kwamba tunapofikwa na misiba basi ni muda wa kujikaza, kwa sababu yeye ndiyo aliyetuumba na yeye amesema kwamba atatuchukua. Ndio maana akasema yoyote anayefikwa na msiba basi aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
We nani mbwa mmoja tu? Nasemaje? Nishike sasa hivi na kuua.
Sasa jaribu tena kuja huko.
Ha! Unanivulia shati? We mchumba tu, mimi mwenyewe nayaweza mambo haya yote. Sawa bwana. Alafu kitu ambacho ukielewi, Hata iko kidali iko ulichokuwa nacho hapo. Mwewe unaona bonge la kidali? Hapana. Kidali cha mchumba tu iko babangu, umeelewa eh? Iko kidali iko, kuna kuku fulani anaitwa broiler. Broiler hao. Au broiler hao ukifika pale kaburi moja, sehemu moja ametaa mashine ya maji namba 5, kabla ya shuka ule mlima, kuna mtu mmoja tu mzee Mpenja. Pale anauza kuku pale, kuku wa broiler. Huyo kuku mmoja kaangalia kifua chake kama iko. Kwa hiyo ni kifua cha kipumbavu tu, ushaelewa vizuri eh? Wewe ukitaka kufanya lolote unafanya lolote kwenye mwili wangu na nakuchapa kweli kweli. Mchumba wewe sura imejaa kwenye 18 na kuzibua ngumi moja unazima kule. Sawa eh?
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi.